Kila mmoja ako na mambo ambayo amejifunza katika maisha, na hali zetu na background zetu, mahali ambapo umetoka na hata labda shule ambazo umepitia. Unajua mambo tu mengi tu katika maisha yanatupatia mafunzo. Na funzo moja ambalo Mama Taifa nimejifunza katika maisha ni kwamba jiheshimu wewe mwenyewe. Jiheshimu wewe mwenyewe. By the way, usipojiheshimu wewe mwenyewe, usitarajie mtu mwingine ama watu wengine wakuheshimu. Kwa sababu vile ambavyo umejibeba na vile ambavyo umejiangalia na vile ambavyo umejiweka, hivyo ndivyo ambavyo sisi wenyewe tutakuchukulia. Unanipata vizuri? Ukijibeba tu mtu hivi hivi tu, unajua mtu ambaye hajielewi, mtu ambaye tu yuko tu, wengine watakubeba hivyo. Wengine watakubeba hivyo. Lakini ukijibeba kwa heshima, ukijibeba kama mtu ambaye umestaarabika kivyako, uko na heshima yako wewe mwenyewe, wengine watakubeba hivyo. Lakini wakati ambapo unajua kuna watu ambao hata kuongea, unaongea tu prrr, unashangaa ati amesema nini? Amesema, unajua kujibujibu tu mambo tu hivi hivi tu bila kuchukua nafasi nyingine ya pili kufikiria, nikijibu hivi, nikimzungumzia hivi, atabeba namna gani? Ya vile ambavyo unatembea, vile ambavyo unavalia, vile ambavyo una handle watu wengine, inasema sana, inatoa sauti sana kukuhusu. Na kwa hivyo nataka kusema hivi katika mafunzo maishani ya kwamba vile ambavyo utajibeba, hivyo ndivyo ambavyo wengine watakubeba. Ile heshima ambayo umekuwa nayo na ambayo umejibeba nayo, hivyo ndivyo ambavyo mtu mwingine atakubeba nayo. Hakuna mtu ambaye anaweza kuja kujoke around na wewe, kucheza cheza na wewe, kukutolea maneno ambayo hayaletileti maana. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umeshajiheshimu mwenyewe, hauwezi ukajizungumzia maneno kama yale. Unanipata vizuri? Wacha nichukue mfano nizungumze na akina dada. Akina dada. Dada, wakati ambapo umejiheshimu, wakati ambapo umejiheshimu, hakuna mwanaume ambaye atakuja kuanza kujoke around na wewe, unajua kuletaleta michezo hapa na pale, michezo hapa na pale, kwa sababu anajua kwamba huyu ni dada ambaye ako na msimamo wake yeye mwenyewe. Amejisimamia, anawaza vizuri, anajiheshimu, hata vile ambavyo anavalia, vile ambavyo anatembea, vile ambavyo anafanya mambo yake. Unanipata? Yaani ni dada ambaye amejiheshimu. Kwa hivyo jamaa kama huyo atakuwa tu anakuangalia kwa mbali, hata kama kuna michezo yake anajua kwamba we, hapa ni moto, hapa siwezi nikakanyaga. Lakini kama utakuwa mtu tu wa kujiachilia, unacheka tu na kila mtu, unafanya tu apite na wewe tu vile ambavyo anataka, hivyo ndivyo ambavyo atakubeba. Mimi Mama Taifa, katika mafunzo maishani nimejifunza ya kwamba vile ambavyo umejibeba na vile ambavyo utajibeba, hivyo ndivyo ambavyo wengine watakuchukulia. Ukijiheshimu, wengine watakuheshimu. Usipojiheshimu, usidhania kwamba kuna mtu ambaye atakuheshimu na kukutake serious na mambo yake. Ataona ya kwamba huyu si ni ule tu mchezo tu wake tu. Hayo ndio baadhi ya mambo ambayo tunajifunza katika maisha yetu.